Nikatoa mfano kwamba Kenya tu waliamua ndani ya mwaka 2011 kuunda sheria ya kukusanya hizi fedha. Hadi leo wamekusanya trilioni 1.2.
Bwana.
It's a lot of money.
Hela ni nyingi, watu
Yeah.
wanaondoka mbaba. Mimi nataka niseme wazi. Hii mifumo ya kurudisha fedha labda BOT, zamani sisi hata wasanii zamani, miraba yako ukichelewa kuichukua baada ya miaka miwili, miaka mitatu, ukienda
Yeah.
Watu wanapita nayo.
unaambiwa unapewa ya mwaka wa nyuma mmoja. Ile ya nyuma haipo, wanasema sio
Ile imeenda wapi?
Imetumika kwenye matumizi ya ndani.
wameenda kuigawa eti kwenye sehemu za watu wenye mahitaji. Ni nani? Mimi ndio na mahitaji kuliko hao watu. Yaani unajua?
Yaani na hicho ndio wametumia kigezo kingi. Wanasema hizi fedha tunaenda kufanyia mabonanza, kusijui tunaenda kusaidia.
Yeah.
Brother, hiyo sio kweli.
Yeah.
Kwenda kujenga taasisi.
Hiyo sio CSR. Fedha za CSR zinatokana na faida iliyopatikana kwenye kampuni.
Kwenye kampuni.
Hizi ambazo zimetokana na mtu ameziacha ziende tujue za BOT kwenye familia husika.
Kwenye familia yake.
Sasa hizi tujue kwamba muhusika ni yule. Kwa sababu pia hata zikienda BOT hakuna utaratibu unaoonyesha, sheria inaonyesha kwamba zinaweza zikarudije kwa muhusika.
Bucket.